Zoezi la kuhesabu watu kwa maana ya sensa inaendelea ndani ya mkoa wa Ruvuma, na hapa ni Maposeni, ndiyo maeneo anayotokea mzee Zaliusi Mapunda aliyepata kutazamwa na watu wengi kupitia mitandao ya kijamii baada ya mzee huyo kukataa kuhesabiwa na karani wa sensa.
Naomba andika taarifa kwamba Zalius Paulinus Mapunda amegoma kujiandikisha. Sababu sasa ndio unaziweka chini.
Mzee Mapunda ni mkazi wa kijiji hiki, halmashauri ya Songea vijijini, mkoa wa Ruvuma. Anasema alitoa maneno hayo akiwa ametumia kilevi kwa sababu ya hasira ya kuondolewa kwenye TASAF.
Kwa kweli kidogo nilionja, nilijua leo watakuja tu kwangu, nikaona hawa nisipoonja tutaelewana, lazima nionje glasi moja. Nilionja kidogo, nilijua naingia vitani.
Inatakiwa kubali kuhesabiwa kama watu wengine, kwa sababu watu tuliohesabiwa hakuna kilichojitokeza mpaka sasa. Tuko safi tu kama hatujahesabiwa, lakini tumehesabiwa. Unaona?
Sijui labda hao wataalamu wanavyoenda pale, labda wanaweza kumuelimisha ili aweze kujitambua au kujiridhisha, anaweza akajiandikisha.
Nikiwa naendelea kuzungumza na wananchi wa hapa kupata mawili matatu, gari la mkuu wa wilaya ya Songea Polalet Mgema likawasili na akaanza kutolea ufafanuzi wa jambo hilo, na mzee Mapunda akaridhia kuhesabiwa.
Bwana Mapunda ni kweli aliandikishwa kwenye TASAF, lakini katika hatua za mwanzo baada ya majina kurudi ilionekana majina ya wanufaika wengi ambao waliandikishwa yaliondolewa. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu ule wa kukata rufaa ambao wanufaika waliitwa wakaelezwa, na kwa hiyo zile fomu sasa za rufaa zikajazwa na kutumwa. Kwa kipindi hichi mpaka wanakuja kulipwa tarehe 27 mwezi wa 7, bado rufaa zilikuwa hazijapata majibu. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika kipindi cha siku zijazo Bwana Mapunda atapata majibu pamoja na wengine ambao majina yao yaliondolewa, na tunaamini kama atakuwa anakidhi vigezo basi atarudishwa kwenye mpango na yeye atakuwa analipwa kama wanufaika wengine.
Karibu sana, niko tayari kujiandikisha, nafsi yangu imekaa vizuri kutokana na elimu ile niliyopata leo tarehe 25 nimehesabiwa saa 12:30 asubuhi, niko safi, namshukuru na kumpongeza Mama Samia, na mimi nawashukuru, niko free na nafurahi sana zoezi hili. Kikubwa nasema na wale wengine waliokuwa na mawazo ya kutokuhesabiwa wahesabiwe, kwa sababu hatuna visa na serikali ya Mama Samia.
Lakini hiki ni kijiji ambacho kina wakazi zaidi ya 2670 hivi, ambapo sasa mpaka sasa hivi ni robo tatu ya wakazi ambao wamekwisha hesabiwa, na siku ya leo inatarajiwa kwamba sensa hii inaweza ikakamilika kwa kijiji hiki, kwa maana ya kwamba watu wote watakuwa wamehesabiwa. Lakini mkoa wa Ruvuma unaendelea na mchakato huu kwa wale ambao pengine hawajapata nafasi ya kuhesabiwa, wanahimizwa kwenda kuhesabiwa. Kutoka hapa Maposeni, halmashauri ya Songea vijijini, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.